ALLY Mayay Tembele ambaye pia ameshuhudia mchezo wa kwanza kabisa wa ufunguzi wa michuano hii ya Cambiaso chini ya umri wa miaka 20, ikiwemo timu ya Montpellier iliyochuana na timu ya Cambiaso yenyewe ambao ni waandazi wa michuano hii. Sisi tunadhaminiwa na K4S Security, Mapembe Lukago na Johnson Traders. Karibu tuzungumze na ALLY Mayay, experience gani ambayo ameiona siku ya leo, lakini kitu gani ambacho amekipata yeye kama mchambuzi? Kwema?
Ah, kwema bana, karibu.
Asante sana. Limepigwa mbungi la maana kweli kweli. Wafaransa walifungwa kipindi cha kwanza waka comeback hatari.
Na ujue bahati nzuri michuano ya under 20, yani ndio maana kuna categories za umri. Yani walivyoweka michuano ya kuwa labda na under 13, under 15, under 17, under 20, ni madaraja ambayo wachezaji huwa wanatakiwa wapite. Sasa under 20 ni high level, ni level ya juu, ni professional player. Kwa sababu mchezaji ashafikisha umri wa miaka 18 tayari ni mchezaji ambaye anaweza kusaini mkataba, ni mtu mzima anafanya kazi ya kucheza mpira. Kwa hiyo michuano ya under 20 pamoja na talent identification, lakini huwa ni result oriented. Yani huwa ni ndio maana wanasema under 20. Ile mingine unajua kwenye chini huku ni play to enjoy, vijana wana enjoy waupende mpira, lakini unafika under 17 play to train, lakini unafika under 20 ni play to compete. Kwa hiyo ni competition, na unaona kabisa kiwango cha ushindani yani kinakidhi mahitaji ya umri sahihi, kwa maana mchezaji yote anayecheza hapa ni mchezaji ambaye anaweza kucheza ligi yoyote. Kwa hiyo ndio sababu umeona Montpellier wameonyesha tofauti, na hasa kipindi cha kwanza walivyocheza wamefunga bao 1-0, lakini kipindi cha pili unaona kabisa kwamba kuna kitu wamekifanya kimeongezeka, wanakwenda kufunga magoli mawili ya aina moja. Ni moja kati ya kitu ambacho kinaonyesha kile ambacho wanacho zaidi ya waliokuwa wapinzani wao Cambiaso.
Pengine wengi wanatamani kuona hizi timu kongwe zenye timu hizi pia za chini ya miaka 20 kwa maana Simba na Yanga zikicheza hapa. Kwa experience ambayo umeipata katika mchezo wa leo, Cambiaso wachezaji ambao wanalelewa katika academy ambayo imezuka ina kila kitu. Unaonaje timu hizi kongwe Simba na Yanga zinaweza zikaambulia chochote hapa?
Of course kuna kitu kikubwa sana cha kupata kwenye michuano hii hapa, kweli kuna kitu kikubwa, na hii ni michuano ya kimataifa, ni international. Kama unavyozungumzia kwa mfano Montpellier ni mmoja kati ya timu kubwa Ufaransa, ni timu ambayo wachezaji wengi wakubwa duniani wamepita, kina Laurent Blanc wamepita pale. Unazungumzia hasa Roger Milla. Roger Milla ni one of the best player in Africa miaka hiyo, Mkameruni amecheza Montpellier. Kwa hiyo ni moja kati ya timu kubwa. Kwa hiyo unavyozungumzia wachezaji hawa leo hii tumeona wanacheza hapa, inawezekana baada ya miaka 4 miaka 3 watakuwa masuperstar wa duniani, yani huko duniani huko ambako wanacheza katika soka Europe, ligi kubwa kubwa kule barani Ulaya. Kwa hiyo unapoona wamecheza hivyo, ndio hata Cambiaso kwa kweli, kwa hiyo wenyewe wameperform kwa kiasi kikubwa. Yani lazima ukiangalia mtu ambaye amekimbia, lakini muangalie pia alikuwa anakimbizwa na nani. Kwa hiyo hata katika mechi ya leo kweli kwa Cambiaso wamejitahidi, wameonyesha kwamba wana kitu, aina ya mpira ambao walikuwa wanacheza. Angalia kwenye umiliki wa mpira, confidence waliokuwa nayo, ingawa kwenye decision, maamuzi ndio kitu pekee ambacho kinatofautisha, kwamba unaona kwa mfano kwamba kuna nafasi ambayo walipata dakika za mwisho mchezaji, lakini anathibitisha kuwa ana kipaji, kapiga kanzu ya kwanza, anapiga kanzu ya pili, ni kipaji. Lakini pale inatakiwa ucheze objective football. Malengo ni nini? Ni kufunga. Anatakiwa lengo la kwanza liwe ni kuweka mpira nyavuni, lakini anapiga kanzu ya pili. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu vidogo vidogo ambavyo vinatofautisha kati ya yule ambaye mchezaji aliandaliwa zaidi na yule ambaye ana kipaji lakini bado hajapata maandalizi sahihi.
Sawa, pengine baada ya michuano hii tunaweza tukashuhudia Simba na Yanga, Azam zikiwekeza zaidi kwenye michuano ya timu ndogo.
Kutokana na michuano hii kama ambavyo tunaona leo hii hapa kwa mara ya kwanza tunaona michuano mikubwa ya under 20 kama hivi Cambiaso wanaandaa. Unaona kuna timu kutoka Ufaransa, unaona kuna timu kutoka Zambia kama hivyo wamecheza kule Chamazi na Azam, kuna timu kutoka Burundi kina Igo Noah wameleta hapa vijana under 20, lakini watakuwepo Mtibwa ambao kwa miaka yote wamekuwa wakichukua mataji ya timu za vijana kama hivyo. Simba wapo, Yanga wapo, Kosi wapo. Ni miongoni mwa kitu ambacho kwa kweli michuano hii ndio inafanyika mara ya kwanza, inawezekana kabisa mwakani timu zikawa nyingi, yani hadi idadi ikashindikana ya kupanga ratiba kutokana na ratiba ya mechi za ligi mbalimbali na viwanja vichache tulivyo navyo. Kwa hiyo ni miongoni mwa kitu ambacho kwa kweli kina thamani kubwa sana, ambayo thamani yake haiwezi kuonekana leo, lakini baada ya mwaka mmoja, miaka miwili, miaka mitatu ndio thamani ya mashindano haya ya kimataifa ambayo wameandaa Cambiaso ndio itaanza kuonekana.
Swali langu la mwisho fupi kabisa, tukizungumza michezo ya watoto pia wakubwa tusiache. Mnyama leo amemtambulisha beki anaitwa Watara, miongoni mwa watu ambao wanasifika sana.
Unadhani ni Simba wamelamba dume hapa?
Of course Ouattara ni beki ambaye CV yake imeonekana kuwa inakidhi mahitaji, na kwa sababu kama hivyo wameachana kina Pascal Serge Wawa, unaona Pascal Serge Wawa ameshathibitika kwamba anaweza anajiunga na Singida United. Kwa hiyo ni miongoni mwa maeneo ambayo kwa Simba walikuwa wana changamoto nayo, na ni moja kati ya sababu ambayo imepelekea baadhi ya makosa waliofanya wakapata madhara na hata kutokufanya vizuri katika mechi za kimataifa. Kwa hiyo ni moja kati ya maeneo ambayo inaonekana kocha aliyafanyia kazi na kweli wameenda kusajili wachezaji ambao anaonekana kuweza kukidhi mahitaji ya mechi za kimataifa na sio mechi za nyumbani tu.
Mimi nikushukuru, nikutakie kila la heri.
Asante bana, nashukuru sana.
Asante sana. Ni ALLY Mayay Tembele ambaye nimezungumza naye kwa ufupi kabisa kuhusiana na mchezo huu wa Cambiaso dhidi ya Montpellier Football Club kutoka kule Ufaransa. Mimi naitwa Alwatan Abdulaziz, tunadhaminiwa na Robi Sportswear, tunadhaminiwa pia na Vunja Bei, tunadhaminiwa na Ndambo UPVC and Glass. Mwenzangu ni Asha Kabuga. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.
Hey, kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Oh, in! Wow.